Kwenye ndoto unamuota nguruwe, ukiona kwenye ndoto unamuota nguruwe, maana yake una vifungo vya mapepo, nguvu za giza, unahitaji msaada, unahitaji msaada wa Yesu Kristo aingie kwenye maisha yako, afungue maisha yako. Ukiona nguruwe, asili ya nguruwe ni mchafu sana. Asili ya nguruwe hata kwenye banda unaweza ukasafisha mahali pasafi na mahali pengine pana uchafu, akaenda kulala kwenye uchafu, kwenye mavi. Sasa ninamaanisha kwamba ukiona unaota nguruwe, maana yake unahitaji kusaidiwa, maana yake una nguvu za giza, una vifungo vimekufunga, una majini, una uchawi, una mapepo yako ndani yako. Ukitaka kuelewa, kumbuka kuna historia moja hapo kwenye Biblia ambapo inamwelezea habari ya mtu mmoja anaitwa Jeshi. Alikuwa na mapepo wengi sana walikuwa ndani yake ambao waliitwa, akaitwa Jeshi. Jina lake akaitwa Jeshi kwa sababu ya mapepo walio wengi ndani yake. Nikiwa hapa kanisani ambapo Mungu amenipa kuchunga, mimi ndiye mchungaji hapa, nikasikia kukutafsiria ndoto na upokee message hii na zikusaidie. Basi niseme tu, unapoona ndoto maana unahitaji msaada wa mtumishi wa Mungu, iwe mtumishi yoyote ambaye anayo neema ya kukuombea au Pastor Nyundo huyu ambaye anazungumza na wewe. Manake ukiona nguruwe, manake una mapepo, nguvu za giza ziko ndani yako, mashetani, mapepo, uchawi uko ndani yako, unahitaji msaada. Kama unakumbuka Yesu anakutana na mtu mmoja anaitwa Jeshi, manake ndani yake alikuwa na mapepo mengi sana. Na unakumbuka yale mapepo yakasema tunaomba tuende tukaingie wale nguruwe, na Yesu akawaamuru wale pepo wote wamwingie yule wale nguruwe. Kila pepo limwingie nguruwe mmoja mmoja, sijui mmoja mmoja yaliingia mangapi mangapi, sijui mmoja mmoja, sijui wangapi. Mapepo yakazama mengi ya kutosha humo kwenye nguruwe. Nguruwe alishindwa kustahimili, hali ya nguruwe ikawa mbaya sana, nguruwe wote wakakimbilia kwenye maji. Sasa unapoonyeshwa nguruwe, maana yake una vifungo, unahitaji msaada, una mapepo, nguvu za ushirikina. Usikute wamekutupia maroho machafu, usikute ni roho ya madhabahu zinakutesa. Lakini endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe na kulike na comment. Lakini unasikia kutoa sadaka. Sadaka ni vema sana kutoa sadaka inayotoka kwenye moyo wa mtu. Sadaka inayotoka kwenye moyo wako ni sadaka kipekee kuliko sadaka ya kulazimishwa, kuliko sadaka ya kulazimishwa utoe kwa lazima. Na namba hizi zitakuwa ni sadaka ni kwa ajili ya sadaka kwa njia ya M-Pesa. Namba hizi ninazoweza kuzitoa zitakuwa ni special kwa ajili ya sadaka kwa njia ya M-Pesa. 0756 56 8003, 0756 56 8003. Jina linakuja Oriva Mgeyekwa, na sadaka yako itakuwa imefika mahali sahihi kabisa, na Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. I love you so much. Usisahau kwamba nakupenda sana na kuombea kwa Bwana.